Sawa, tuanze kuangazia ndani ya vijana wa Chamazi Dar es Salaam baada ya jana kumalizika kwa mchezo ambapo waliambulia kichapo, ama naweza nikasema waliambulia kichapo kwa upande wa matuta, ambapo Azam FC imetolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya awali na klabu ya Bahir Dar Kenema ya pale nchini Ethiopia kwa mkwaju wa penalty 4-3 katika mchezo na uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam. Mechi ya kwanza Ethiopia Bahir ilishinda 2-1 na jana imemalizia kazi baada ya Azam kushinda 2-1, kwa hiyo ikawa ni sawa aggregate ya 2-2, hivyo kufanyika matokeo kwa jumla 3-3.
Mm. Ndio.
Na baadaye yes, kule alishinda Azam 1, Bahir akashinda 2.
Mm. Yaani imejirudia.
Yes, the same kile ambacho kilitokea kule ndicho ambacho kimetokea hapa.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya mchezo kumalizika, ambapo tunataka tuulizane hapa changamoto ni nini? Kwani hawa Azam wanatuchezea inakuwaje?
Yeah, unajua
Na usajili walioufanya.
Witness jana ni hapa katika kipindi jana usiku niliweza kusema kwamba Azam ili aweze kufika mbali lazima ahakikishe kwamba kila nafasi ambayo anaitengeneza anahakikisha kwamba anaitumia vizuri. Katika michuano hii sio kwamba unakusanya tu point. Hizi ni hatua za awali ambazo unahitaji umtoe mwenzako ili uweze kusonga katika hatua inayofuata. Sasa utafikaje katika hatua unayofuata? Lazima kwanza uhakikishe kila nafasi ambayo unatengeneza kwanza utengeneze nafasi, na nafasi hiyo ambayo unaitengeneza uhakikishe kwamba unaitumia vizuri. Azam alionekana kuwa kuna muda alikuwa bora kabisa, kuna muda alikuwa na uwezo wa kudominate game, namna gani ya kuchezea mpira, skills zote na ujuzi kwa timu kwa ujumla, na walicheza kama timu. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kuwaponza hao ni lile goli, namna gani ambavyo waliweza kuruhusu goli. Lile goli ambavyo yani nikiliangalia mara mbili mbili naona naweza nikasema kwamba ni poor marking ambayo ilifanyika. Wachezaji hawakumaki mtu ambaye alikwenda kutoa pasi ile ya mwisho kuhakikisha kwamba timu pinzani inaenda kupata goli. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona kwamba tuseme ni ile mnakuwa tayari mmeshaikamia game, mmeshaikamia game na mnakuwa mna uhitaji mkubwa zaidi wa kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta mnashindwa kuwa na ile marking ambayo inahitajika, mnabaki kuwa mnatamani muda wote nyewe ndio mdominate game, muda wote nyewe ndio mbaki na mpira ili tu mshambulie. Kwa pale kipindi ambapo wenzenu watakuja kupata nafasi ya wao kumiliki mpira, sasa ile kucheza kama timu na kuhakikisha mnajilinda kama timu inakuwa ni hafifu. Mnakuwa mnaachia walinzi wa mwisho, wao ndio waweze kudili na swala zima la ukabaji, swala zima la kumzuia mpinzani kutokushinda. Ndio maana unakuja kuona hata namna ambavyo walivyoweza kufungwa ile goli, walivyoweza kufungwa goli, ilikuwa ni very very poor marking, tuseme ni poor marking ya timu nzima. Mtu anacheza na mpira, mtu anaangalia atoe wapi pasi, namna gani ile pasi ilivyopitishwa, imepitishwa katikati ya walinzi wa Azam, katikati ya wachezaji wa Azam, mpaka mtu anatokea nyuma anachukua mpira anakwenda kuscore. Unaona kabisa namna gani ambavyo timu ilikuwa na poor marking. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam alitakiwa ahakikishe kwamba yes, anatamani kufika mbele, anatamani atoke pale alipokuwa kutokana na maneno ya mashabiki wa soka mara nyingi walikuwa tunayaongea kuhusu Azam, kutokana na kutaka kuwapa furaha wana Azam. Sasa namna gani ambavyo wao sasa wao walitakiwa wacheze kama timu, walitakiwa wahakikishe kwamba wana dominate game zaidi, walitakiwa wahakikishe kwamba wanatengeneza nafasi na kila nafasi ambayo wanaitengeneza basi waweze kuitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuja kuwagharimu aggregate ikaenda kusoma 3-3, akaingia kwenye mkwaju wa penalty. Hata kama kwenye upande wa penalty ndio wa penalty huwezi ukamlaumu mtu yoyote, kwa sababu hata wachezaji wakubwa duniani huwa wanakosa penalty.